Nichukue fursa hii kwa niaba ya kamati kwanza kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa juhudi zake za kupromote Kiswahili. Rais amekuwa mstari wa mbele sana. Kwanza yeye mwenyewe anakiishi Kiswahili. Kwa maana tumeona hotuba zake, hata kama kuna wageni wanakuja, hata akienda nje ya nchi anaongea Kiswahili. Na amekuwa tayari kuruhusu Watanzania waende nchi mbalimbali, waende wakafundishe Kiswahili. Na tukichukulia kwamba Kiswahili ni lugha ya pili Afrika kuongewa, ni lugha ya pili baada ya lugha ya Kiarabu, tunaona kabisa kwamba kuna potential ya lugha yetu ya Kiswahili kuwa bidhaa na ikatumika kuwanufaisha Watanzania kwa maana ya kwenda kufundisha, lakini vile vile kwa maana ya kutumia kama ndo lugha ya mawasiliano katika nyanja mbalimbali, ikiwemo kutafuta ukombozi wa kiuchumi kama alivyosema waziri. Nchi yetu ilikuwa mstari wa mbele kutafuta ukombozi wa kisiasa, na matunda ya matumizi ya Kiswahili tunayaona kwa sababu Kiswahili kilitumika katika kutafuta ukombozi wa Afrika. Tumemwona rais wa Msumbiji anaongea Kiswahili, na baadhi ya marais wa nchi jirani wanaongea Kiswahili, lakini Kiswahili chao walijifunza wakati wa ukombozi wa bara la nini? La Afrika. Kwa hiyo namshukuru sana na napongeza sana rais na napongeza wizara kwamba tumesikiliza wataalamu wana mikakati mizuri ya kuweza kukitumia Kiswahili au kukifanya kuwa bidhaa. Nadhani tukikisimamia vizuri Kiswahili kitakuwa ni bidhaa moja kubwa ambayo tunajivunia Watanzania. Ni bidhaa ambayo ina brand ya Tanzania. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ni yetu, na tukisimamia vizuri tutafika mbali.